Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatatu ya Januari 9 mwaka 2023. Mimi ni Van_Msumi. Michuano ya Mapinduzi Cup mwaka 2023 inataraji kuendelea tena leo Januari 9 mwaka 2023 kwa mchezo wa nusu fainali ya pili kuchezwa baina ya Mlandege FC kutokea kisiwani Unguja dhidi ya Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi majira ya saa 2:15 usiku kwenye dimba la Amaan Zanzibar. Mapema hapo jana klabu ya Singida Big Stars ilitinga hatua ya fainali baada ya kuwalaza mabingwa kihistoria mara tano wa michuano hiyo Azam FC kwa kichapo cha magoli 4-1, huku nyota mpya wa Singida Big Stars France Kazadi Kazengu akifunga magoli 4 peke yake. Nyota Mserbia Novak Djokovic maarufu kama Joker ametoa taji la shindano la Adelaide International baada ya kumfunga Marekani Sebastian Korda kwa seti 2-1, yani 6-7, 8-10, 7-6, 7-3 na 6-4 kwenye mchezo wa fainali na kuendeleza rekodi yake ya kutopoteza kwenye michezo 34 aliocheza mpaka sasa. Taji hili linakuwa ni taji la 92 kwenye michuano ya ATP na kulingana na Mhispania Rafael Nadal, huku akizidiwa mataji ya ATP na nyota kama Jimmy Connors, Roger Federer na Ivan Lendl, huku sasa Novak Djokovic anajiandaa na michuano ya wazi Australia inayotaraji kuanza Januari 16 mpaka 29 mwaka 2023 katika viwanja vya Melbourne Park. Na sasa tutoe jibu la swali la Ijumaa lililouliza Afrika Kusini iliandaa michuano ya kombe la dunia mwaka gani? Na jibu ni kwamba mara ya mwisho Afrika Kusini kuandaa kombe la dunia ilikuwa mwaka 2010. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wetu wa Instagram ni Nasri Katopola, Sadok Maradona, Fredi_Lubava. Na sasa tuangazie quiz yetu ya leo inayouliza klabu ya AC Milan inatoka nchi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa Brooklyn Nets Kevin Durant amesogea mpaka nafasi ya 14 kwa nyota vinara wa mabao wa muda wote kwenye ligi ya kikapu ya Marekani NBA baada ya kufunga alama 17 dhidi ya Miami Heat na kufikisha alama 26,684, huku kinara wa muda wote wa ufungaji akiwa nyota wa zamani wa Lakers Kareem Abdul-Jabbar akiwa na alama 38,387. Ilhal kwenye mchezo huo Nets imewalaza Heat kwa alama 102 dhidi ya alama 101. Mzunguko wa nne wa michezo ya kombe la FA nchini England msimu 2022-2023 inataraji kuchezwa baina ya Januari 27 mpaka 30 mwaka 2023, huku ratiba ya michezo ya mzunguko huo ikitoka mapema leo, ambapo Manchester United itawakaribisha Reading ya Paul Ince. Manchester City iliyoijadhibu Chelsea kwa kichapo cha magoli 4-0 watapambana na mshindi baina ya Oxford United au Arsenal. Michezo mingine, Brighton and Hove Albion watapambana na mshindi baina ya Liverpool ama Wolves. Walsall watacheza na Leicester City, huku Derby County watapambana na West Ham United. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatujuza juu ya hatima ya mkufunzi wa Chelsea Graham Potter.
Chelsea imefungwa mabao 4-0 na Manchester City. Imeweka rekodi ya kutolewa kwenye mzunguko wa tatu michuano ya FA Emirates Cup kwa mara ya tatu ndani ya miaka 25 iliyopita. Rekodi mbaya kwa Chelsea inaendelea michezo 10 ya mwisho, wameshinda mchezo mmoja, wakisare miwili na kufungwa michezo 7 kwenye michuano mbalimbali. Hali ya kocha Graham Potter ipo kwenye kitimoto. Awali ilielezwa kwamba alipewa mechi mbili kuokoa hatima yake, lakini kwa sasa zote dhidi ya Manchester City amekwisha zipoteza. Alifungwa moja kwenye ligi kuu na amefungwa mabao 4 kwenye FA raundi ya tatu. Nini kitafuata? Tunasubiri tuone Chelsea watachukua uamuzi gani, licha ya kwamba Pep Guardiola amemkingia kifua na kusema yeye ni Potter ni kocha mzuri, anahitaji muda ili kujenga timu. Kocha yeyote anahitaji muda. Yeye hakuhitaji muda sana Barcelona kwa sababu alikuwa na Lionel Messi. Potter atatimuliwa, tusubiri tuone.
Kwa leo tulokusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.